Ni Yesu. Amen. Jamani, anaponya Yesu, anaponya Yesu, anaponya Yesu. Sisi tunaomba, Yesu anaponya. Sisi tunaomba, Yesu anaponya. Sisi tunaomba, Yesu anaponya. Usije sasa kusema sasa Gervas anaponya. Usitafute kesi. Anayeponya ni Yesu. Mwenzako wewe, mtolee macho. Mwambie tu macho, wi. Anayeponya ni Yesu. Tumeelewana kwanza hapo? Ila yeye Mungu anaweza kuweka karama ya nini? Lakini mponyaji pamoja na hiyo karama, lakini anayeponya ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu, ni Yesu tu. Si ndio? Inaeleweka vizuri. Hata mnapoalika watu, mnaposhuhudia watu, waambieni anayeponya ni Yesu. Mwambie mwenza kwa sauti, wewe anayeponya ni Yesu. Atakuwa amekuelewa. Tunaweza kuingia kwenye kesi zingine ambazo za kwetu eti. Twende kwa baba. Baba anaponya. Lini na lini? Mbona mimi nilikuwa na maisha yangu tu kabla ya kuokoka? Na watu walikuwa nikiwagusa wapone. Nilikuwa ninashika nao tu, wala hamna kitu. Sasa nilipookolewa na kupewa utumishi ndio Yesu akaanza kufanya. Ndani yangu akaanza kutumika. Kwa naomba ieleweke hivyo. Na mtumishi mzuri ni yule anayesema hivi. Anayesema hivi ili kila mmoja ajue kuishi na Yesu. Mama zako Tunaanzia hapo. Kitabu cha Luka 5:15 hadi 17. Tunataka tupate ushahidi kwamba anayeponya ni nani? Alafu tukija hapa, we cha msingi miliki imani tu. Miliki nini? Imani tu inatosha. Ukiwa na imani tu Yesu anaingia. Anaponya. Mwenye imani asiye sita sita, si ndio? Umepata mjapata? Nasema hivi. Lakini habari zake zikazidi kuenea. Wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Umeona? Walikutanika watu makutano yao ili wafanye wamsikilize na kuwaponya magonjwa. Ikawa siku zile mojawapo alikuwa akifundisha, na Mafarisayo na walimu wa Torati walikuwa wameketi hapo, waliotoka katika kila kijiji cha Galilaya na Uyahudi na Yerusalemu, na uweza wa Bwana ulikuwapo apate kuponya. Na tazama, wakaja watu wanamchukua kitandani mtu mwenye kupooza, wakataka kumpeleka ndani kumweka mbele yake. Hata alipo mbele yake, kumweka mbele yake. Hata alipokosa nafasi ya kumpeleka ndani kwa ajili ya lile kundi la watu, walipanda juu ya dari, wakampandisha katika matofali ya juu, wakamshusha yeye na kitanda chake katikati mbele ya Yesu. Wewe kama hivi Yesu uwe na imani hiyo asikuponye? Mwanza uwe na imani usiponye. Shida wewe unakuja huku kujaribu. Mwanza kwa wewe. Nenda kajaribu na kanisani. Ulishaenda kwa Gervas? Bado. Nasikia naombea watu wanapona. Nenda kajaribu na pale. Unaweza kujaribu. Kama unakuja kujaribu mlango ulioingilia tokea. Maana hautopata chochote. Ukizungumza ukweli inakuwa mbaya. Inakuwa safi. Lazima kumbe mtu amwendeae Mungu lazima kwanza aamini kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wote wamwendeao.
Wewe hujawahi kusikia jaribu jaribu kusali kusali sali. Kwa Gervasi hujawahi kusikia mtu namshuhudia kama kwa Gervasi nimeshafika. Alifika kivipi? Alifika kiimani au alifika kuja kujaribu? Waliokuja wote kujaribu, Mungu hajawaponya hata mmoja. Mungu hawezi kutengeneza ufalme kwa watu waliojaribu jaribu. Sasa hao jamaa wanataka kupenya mbele za watu, wanaona watu wakasema ngoja tuondoe tofali juu tofali, tutamlipa mwenye nyumba, atajua mwenyewe. Huyu mwenye nyumba tutaongea naye. Piga dari moja, wakatoboa kule juu, wakamshona kitanda chake. Yesu atajua na mwenyewe. Yesu atajua mwenyewe, umponye wewe umesema unatangaza unaponya? Umponye. Kuna watu walikuwa wanaomba wewe wakashindwa. Walivyokuwa wanakimbia wameshindwa, ndio Yesu akaponya. Akapiga chafya. Akafufuka. Akasema turudi, amepiga chafya. Kumbe Mungu alikuwa anawafunza mponye nyinyi. Naponya ila nyinyi mnaomba ili mimi niponye. Unakuta kanabii kama nitakuondolea dhambi zako, kanabii. Usi uongo. Uongo si uongo. Yaani wewe njoo chukua hela. Amezipata. Udesi tu. Yesu asifiwe. Nataka wana glory, yani asipotee hata mmoja. Akipotea ni kwa sababu ametaka kupotea. Lakini kwa swala la uponyaji, naomba niwaambie, anayeponya ni Yesu. Unaweza kujifungia ndani ukamwita na akaitika na akakusikia. Naye alipoiona imani yao alimwambia, "E rafiki, umesamehewa dhambi zako." Basi wale waandishi na Mafarisayo wakaanza kuhojiana wakisema, ni nani huyu asemaye maneno ya kukufuru? Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa Mungu peke yake? Mungu alilipiga hili tukio. Tena kama unakumbuka vizuri, walikusanyika Mafarisayo kutoka kila Uyahudi, kila mahali. Tukio linapigwa na wenyewe wanaona. Mungu akufanyie tukio siku moja, watu wote waseme Yesu ni Bwana. Mungu akufanyie tukio moja, kila watu wote waseme Yesu ni Bwana. Mafarisayo walivyosikia akasema huyu ni mtu tu amekufuru. Sikiliza, Yesu hajawahi kukufuru na hata kama kufuru, Yesu amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Eti ndio kuna vidini vimekuja hapa vinasema usiseme Yesu. Yesu mwenyewe alikosea. Yesu alikosea. Ngoja siku ukimkuta kule ndio atakuuliza vizuri. Nilikosea wapi? Ha? Nilikuwa mwenyewe nimedanganywa, nimelembezwa tu. Nimelembezwa. Mimi nayakumbuka maisha ya zamani. Maisha ya zamani tulikuwa tumejengwa katika uganga na udini. Si kweli, si kweli? Tulikuwa ni wa dini lakini tunakwenda kwa waganga. Lakini tupo kwa Yesu tunalindwa, tunaponywa na hatuendi kwa waganga. Nani asiamini kwamba Yesu anaponya? Nani asiamini kwamba Yesu ni Mwokozi? Nani asiamini Yesu ni jemedali wa majemedali? Sikiza nikwambie, labda kama we Yesu umemshika kiupande upande, Yesu anaponya kweli. Amen. Uko tayari kuponywa leo? Uko tayari kuponywa leo? Anaponya magonjwa yote. Sema yote. Labda tu kwa sababu ya upungufu wa imani, lakini Yesu yeye anaponya yote. Ndio hospitali ya kwanza duniani ambayo mtu mwenye kisukari akienda anaponywa, akienda mwenye kifua kikuu anaponywa, akienda si mwenye mguu umepinda unakaa vizuri. Ndio hospitali ya kwanza. Lakini hapa si mnapeana rufaa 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 rufaa. Yeye ana rufaa nyingine. Yeye ndio rufaa. Haleluya. Yeye ndio nani? Rufaa ya mwisho. Anaponya nani? Sasa naendelea chap chap. Gharama ya uponyaji ni kubwa. Tuanzie hapo. Luka 8:43 hadi 56. Ngoja tuione kuna gharama kweli. Na hii ndio watu wanaoikwepa, wanataka shortcut. Luka sura 8 Mstari wa 43, Luka mstari sura ya 8 mstari wa 43 hadi 56. 8, Luka 8 imepata? Mmefika kuna 43? Sasa nataka tusome wote. Sema twende.
Na mwanamke mmoja ambaye ametokwa na damu muda wa miaka 12 alikuwa amegharimiwa mali zake zote kwa kuwapa waganga, asipate kuponywa na mtu yeyote. Alikwenda nyuma yake, akaugusa upindo wa vazi lake, na mara hiyo kutoka damu kwake kulikoma. Yesu akasema, "Ni nani aliyenigusa?" Basi watu wote walipokana, Petro alimwambia, "Bwana mkubwa, makutano haya wanakuzunguka na kusonga." Yesu akasema, "Mtu aliyenigusa, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka." Yule mwanamke alipoona ya kwamba hawezi kusitirika, akaja akitetemeka, akaanguka mbele yake, akamweleza mbele ya watu wote sababu yake ya kumgusa na jinsi alivyoponywa mara. Akamwambia, "Binti, imani yako imekuponya, enenda zako na amani."
Hapo hapo. Hiyo kipengele cha kwanza. Kipengele cha nini? Nakumbuka tumeishia wapi? 48. Sawa. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 10 akigharimiwa lakini kusimfae. Jamani, uponyaji hauna gharama. Sasa gharama unaotakiwa uilipe wewe kwa Mungu. Mwambie mwenzako, unaijua? Anaijua? Imani. Mwambie mwenzako kwa sauti, imani. Mwambie tena imani. Huyu mama alipa gharama gani? Gharama gani aliyolipa jamani? Akuponywa, aliponywa. Imani ndio ambayo ukisikia hawa jamaa wako hivi, wewe unaenda tu. Nakwambia unaiacha dini ya baba yako na mama yako. Sio? Baba, duniani kuna maneno. Nasali pale, nasali nini? Yaani kama wao ndio wanakufuatilia. Kama wao ndio wanakuchunguza. Sawa, sikiza. Mwambie kusali hakujawahi kuwa na matangazo. Kusali ni kati ya mtu na Mungu. Naelewa vizuri? Halo. Kwa yule mama amepita kwenye changamoto. Alipenya penya. Kumkuta Yesu ilikuwa kazi ngumu. Nisema? Sasa leo nataka kwa Yesu tambalale, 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 uponyaji tambalale, tambalale. Tambalale ya mtu ruja. Hivi unajua kuamini ni gharama na ni hatua. Ndio maana wewe umesali hapa miaka yote unamtilia mashaka basi mpaka leo. Na bado hujaamini sawa sawa. Hujaamini? Hivi kwetu tunaenda watu wengi. Ukipata hela kidogo unasema hapa Mungu yupo, Mungu yupo, Mungu yupo. Mungu yupo. Hapo mpata hela. Zikipungua tusali tu. Zilipokuwepo mwana ulisema Mungu, zimepungua kidogo, zimeisha, tusali tu. Hela mbele. Hivi wewe matatizo. Lipa gharama ya kumwamini Mungu katika uponyaji. Lipa gharama, sema Mungu, ugonjwa unaonitesa siutaki tena katika jina la Yesu.
Mungu, shida nayopitia siitaki katika jina la Yesu. Leo ninakuja kwako Bwana, mponya, ninaomba uniponye. Yesu Roho aponya. Sikia mbiu